Baby. Babe. Mamako kama anaona mimi sifai kuwa mkwe wake aniambie. Hapana. Babe, kosa langu mimi ni kwenda kuchukua chakula. Hapana mume wangu. Nimemkuta mama na Linda wamekaa mezani. Nikavuta kiti nipakue chakula tule wote kwa pamoja. Hapana. Baada ya kuchukua sahani nipakue chakula, mama ananiambia huwezi kula hiki chakula hapa, na nafikia hadi kunipiga. Mimi siwezi. Kama mamako anihitaji basi mimi niondoke humu ndani. Unakuja sasa hivi? Sawa mume wangu, nimekuelewa. Ananipiga mimi?
Samahani kiongozi. Nimechelewa maana kuna sehemu nilikuwa nimepitia na nilishawahi kuja kuapply hapa, kwa hiyo nilikuwa nataka nijue jinsi ya majibu yangu inakuwaje.
Ulisema unaitwa nani vile?
Naitwa Fredi.
Fredi. Fredi, ngoja nikucheki hapa. Okay. Tushapitia viti vyako vyote na havina shida yoyote. Kwa hiyo sasa nafikiri hatuna muda wa kukusubirisha sana, maana tunahitaji sana mtu kwenye hiyo nafasi ambayo umeomba. Kwa hiyo nafikiri Jumatatu itabidi uingie kazini.
Basi nashukuru sana kiongozi.
Karibu sana.
Haya, asante sana. Nikutakie kazi njema.
Oa, nisikilize sasa mwanangu. Sawa. Nimefanya juu chini, nimeongea na mwanangu, nimekutafutia kazi. Sasa hivi usizingue. Tushele, sitaki lawama tena mwanangu. Unajua kuna muda mwingine unapenda kunambi, napenda kuongea, sio hivyo mwanangu. Kishikaji, yani tuishi tauni kibosi. Si unaelewa?
Yaani Kunambi unitafutie kazi ya ulinzi. Mimi nimewasikia vizuri hapo wakati mnaongea. Yaani mwanangu umeshindwa kunitafutia kazi nyingine mpaka kazi ya ulinzi. Hivi Kunambi, mimi nikuulize swali moja. Sasa wewe vaa lile vazi la ulinzi kuanzia saa 7, saa 8, saa 9 usiku mnene, wachawi watu wabaya wanapita pale. Kwa hiyo nitafutia mimi kazi ya ulinzi ili niweze kufa, si ndio? Ili wewe uendelee kula raha duniani. Hamna bana, mimi siwezi kufanya kazi ya ulinzi.
Masudi, nisikilize nikwambie fala, usinione mimi boya. Napambana kwa ajili gani mradi wewe upate kazi, usinione mimi fala mbwa wewe, nitakuzibua. Lazima ufanye kazi hiyo kazi ya ulinzi, hiyo kazi lazima ufanye. Wewe umeshindwa kufanya kazi hapo na lako babako hapa. Katisha huko kijijini kwa babako, tunakwambia wewe ndio umekataa, nimekupa nauli umekataa fala. Lazima ufanye kazi wewe ya ulinzi, wewe ya kuoa, lazima ufanye kazi kubwa uingize hela fala wewe. Sitaki ujinga ujinga mimi.
Mimi kazi ya ulinzi sitaki.
Linda. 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 Mama yuko wapi?
Mama yuko chumbani bosi.
Naomba uniitie.
Sawa bosi.
Sijawahi kukuvunjia heshima hata siku moja.
Miki babangu. Yaani mimi nimetoka huko nimejua labda kazini umekumbwa na shida au mna matatizo yamekupata. Kumbe ni hicho kitu ambacho nakiongelea, hata hatujakaa chini tukaongea. Nimekuja tumeshaonana wewe. Hujaniona, hujui nimekuja nina matatizo gani mama yako, hujui chochote. Unaanza kunijia na hizo sera kweli?
Mke wangu amenipigia simu. Ameniambia unampigia kisa chakula mama. Tangu lini umeanza hizo tabia mamangu?
Kwa hiyo ndio hicho tu unachoniita unanishitua. Kwa hiyo mkeo amekupigia simu au amekwambia mimi kwamba nimempiga? Mbona sikwambia na vingine? Kwa hiyo wewe unakuja hapa unavimba, unajitutumua kwa sababu umepewa maneno ya uongo, kwa sababu mkaka kupigia simu kwa ajili ya upumbavu ambao unaofanya. Kwa hiyo wewe baada ya kunisikiliza mimi unamsikiliza wewe mpumbavu mwenzio, si ndio? Sina kuuliza. Nakuuliza Miki. Sina kuuliza.
Mama.
Naona kama ndoto kile nachokiona.
Umeamua kunipiga. Umeamua kunipiga Miki. Miki! Umeamua kunipiga.
Mahusiano, mahusiano yanaweza yakakupa furaha, yanaweza yakakunyima amani, naweza tamani hata kufa. Kwa binadamu tena una thamani, umebeba mengi maumivu, hakuna wa kukutetea. Sira yako mwame Mungu. Mahusiano yanaweza yakakupa furaha, yanaweza yakakunyima amani, naweza tamani hata kufa. Kwa binadamu tena una thamani, umebeba mengi maumivu, hakuna wa kukutetea. Sira yako mwame Mungu, umebeba mengi maumivu, hakuna wa kukutetea. Furaha yako mwame Mungu, niambie, wenda sikuelewa, nijue kwako mimi nilichelewa, niambie, wenda mimi sikujua, nijue kwako nilichelewa.
Miki,
Naam mama.
naomba unipe nauli niondoke tena leo leo.
Mama, naomba msamaha mama. Naomba unisamehe. Najua wapi nilipokosea mamangu. Kwa hiyo nahitaji msamaha wako mama.
Miki, sioni thamani yangu kwako. Sioni thamani yangu kwako. Nilikuwa natembea kifua mbele nikijua nina mtoto simba wangu ananilinda. Leo Miki, wewe umeamua mimi kuninasa kibao. Kumbuka babako alifariki, alikuacha mtoto mdogo, alikuacha una miaka 2 tu. Nimekulea kwa tabu.
Mama, usiponisamehe wewe nani atanisamehe kwenye ulimwengu wa sasa mama? Mimi ni mwanao mama. Na kuna msemo unaosema kwamba mtoto akinyea kiganja huwezi ukakikata mama. Mama, mimi mwanao nashindwa kuelewa. Yaani nimeingia kwenye kiza ambacho nashindwa kutoka mama. Na yote ni kwa sababu ya yule mwanamke. Ninampenda sana mama.
Nikwambie kitu. Nikwambie kitu mwanangu.
Ndio mama.
Sijaja kuvunja ndoa yenu. Sijaja kukuachanisha na mkeo. Na ndio maana naamua kuondoka. Kwa sababu hata nitakachokuambia hutonielewa. Kwa sababu una macho matatu kama ya nazi, lakini huwezi kuona mbele. Baba, acha niondoke.
Nakuomba usifanye hivyo mama. Yule ni mwanamke tu mama. Na wewe thamani yako bado itabaki pale pale kama mzazi.
Miki, wewe ni mtoto wangu bibi. Yule ni mwanamke tu umeoa. Wewe hushindi nyumbani. Unatoka hapa asubuhi unarudi jioni. Unajua mimi nitaishi katika mazingira gani? Siwezi, siwezi. Hapana, sitaki.
Mama,
Niache nitafakari. Niangalie halmashauri ya kichwa changu kitanifikisha wapi. Naomba unyanyuke.
Mambo fresh bana. Ah, bado niko job hapa sasa. Yes, you too. Vipi lakini? Ushapata lunch? Bado nilikuwa nimetibitiwa. Si unajua leo ni nusu siku hapa, kwa hiyo nilikuwa najaribu kujua chap chap hapa. Eh, nakumisi sana bana. Nakupenda sana mimi. Sasa na ratiba yako imekaaje? Kwa hiyo Nilikuwa natarajia labda after job hapa nikupitie kidogo tuende mahali. Just have something like that. Yeah, siku nyingi kidogo hatujatoka, kwa hiyo ratiba yako kama iko fresh tutoke. Thanks a lot. Nitafurahi sana. Love you. Okay, namaliza kitu kimoja hapo afu soon nitakuona. Take care. Bye. Oh, that's my girl.
Mahusiano.
Freddy,
Naam bosi.
sasa hivi ni saa ngapi? Siku ya kwanza kuripoti kazini unachelewa.
Samahani bosi, ni issue tu ya kifamilia. Unajua nyumbani kwangu kule mke wangu ana ujauzito.
Hatuwezi kufanya kazi kwa staili hii. Hizi ni kampuni za watu kaka. Watu wameweka pesa nyingi sana hapa. Kwa hiyo kuwa makini sana. Leo ni kama sijaona. Sawa.
Sawa bosi.
Anyway, kuna project moja hapa ya mteja wetu wa Chanika hii inabidi ianze kutekelezwa haraka sana. Hebu ipitie hapo afu kaishughulikie. Leo inabidi ianze kushughulikiwa leo.
Kwa hiyo na maelekezo yote kwamba basi, asante sana bosi, nashukuru.
Kila kitu kiko hapo.
Tutafanya hivyo.
Kazi njema.
Haya, asante.